Ni ukweli usiopingika kwamba jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz usiku wa juzi wa kuzindua albamu yake ya A Boy From Tandale kitofauti kabisa, ni moja kati ya hatua kubwa sana na za kihistoria ambazo zitaendelea kubaki milele kwenye memory ya Diamond Platnumz, au vipi eh? So kwa hatua hiyo, wapo wengi ambao ni wanaharakati, wanamuziki, wadau ambao wamempongeza sana Diamond Platnumz kwa hatua yake hiyo, hata wale ambao maybe walidhaniwa kuwa ni mahasimu, akiwemo mwanadada Mange Kimambi, Diva the Boss ambaye alikuwa anaonekana kutoelewana kabisa na Diamond Platnumz na kuwa shabiki namba moja wa Team Kiba ambaye ni hasimu wa Diamond Platnumz na wengine wengi. This time around wameonekana kumpongeza Diamond Platnumz kwa hatua hii kubwa kabisa ambayo ameifanya ya kuzindua albamu yake ya A Boy From Tandale, au vipi eh? So na si hao tu, this time nimekuletea kile ambacho amekiandika Jokate Mwegelo ambaye ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz, ambaye kipindi fulani hivi juzi kati alikuwa anatajwa kutoka na Ali Kiba kimapenzi, Kiba ambaye ni hasimu wa Diamond Platnumz. So Jokate Queen Jojo kaamua kuziweka mbali kabisa tofauti zao na yote ambayo yamepita na kuamua kumpa pongezi Diamond Platnumz kwa hatua yake hii kubwa. Na nikikuthurubakisha tu, moja kati ya sababu ambazo zilikuwa zikitajwa na kuwahusisha wawili hao Diamond Platnumz na Jokate Mwegelo kuwa wako kwenye vita nzito ya kutokuelewana ni pamoja na kipindi fulani hivi ambacho Diamond Platnumz alikuwa ametoka nje ya nchi SA kama sikosei, kuchukua tuzo za MTV Mama au vipi eh? Kwenye Instagram Diamond Platnumz alipost video inayomuonyesha Jokate akicheza wimbo wa mdogo mdogo, na kwenye caption Diamond Platnumz aliandika caption inayosomeka kwamba mtanyooka tu, au vipi eh? So na kipindi hicho Jokate ndo alikuwa amekolea kwenye mahusiano ya kimapenzi na Alikiba. So caption hiyo ya Diamond Platnumz haikumpendeza kabisa Jokate, ikiwa kwenye posti hiyo aliposti video yake. So wawili hao walionekana kutoleana mapovu fulani hivi, kitu ambacho kilikuwa kinatajwa kuwafanya wawili hao kutokuwa kwenye maelewano mazuri. Lakini this time Jokate ameamua kuweka mbali kabisa tofauti zao zote hizo na kuamua kuwa Team Tanzania na kusupport kitu chao cha nyumbani, au vipi eh? Kwenye Instagram Queen Jojo Jokate Mwegelo amepost video ambayo inaonyesha baadhi ya matukio ambayo yali happen kwenye uzinduzi wa album ya A Boy From Tandale siku ya kwanza usiku wa tarehe 14 ya mwezi March. Na kwenye video hiyo Queen Jojo ameambatanisha na caption inayosomeka kwamba kama kijana anayeamini katika kuwa na ndoto kubwa sana na kuzipigania na kuweka bidii licha ya changamoto nyingi mpaka zikafanikiwa. By all means, nakupa hongera sana Nasib kwa hatua hii ya kihistoria, jinsi ulivyoweza kuzindua albamu yako hii mpya. Hongera sana kwa timu yako yote. God bless Diamond Platnumz, Babu Tale and WCB Wasafi. So hicho ndicho ambacho amekiandika Jokate Mwegelo kupitia Instagram yake, akitoa pongezi na kuomba baraka ziwashukie Diamond Platnumz na timu yake nzima kwa hatua kubwa ambayo amepiga. So kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona kwamba nao Watanzania wanajaribu kama kushikana hivi, kuungana na kuhakikisha wanakipusha kwao kiendelee kuwa mbele, which is the very good thing. Kila siku umoja huu umekuwa ukililiwa, ukizingatia sasa hivi Wema Sepetu ni mtu ambaye ameonekana kuwa karibu sana na Diamond Platnumz kusapoti vitu vyake and stuff like that. So mambo ni moto sasa hii, Tanzania inazidi kwenda mbele. Nini maoni yako? Dondosha komenti yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawaida. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.